Ndugu mwandishi wangu wa habari, kwanza nianze kujitambulisha kama ulivyoniuliza. Majina yangu naitwa Mchungaji Lwitiko Asumwisye Mwakitabu. Mimi ni mchungaji msaidizi wa kanisa la AGGCI Giligali Mwanjelwa, chini ya upako wa baba yetu Askofu Mkuu Asumwisye Mwaisabila Mwakitabu. Kwanza na kusalimu katika jina la Yesu, jina la thamani mno. Na kama alivyoniuliza muuliza swali, wakati nimekaa ninatafakari na kuomba na kusoma neno la Mungu, nikaanza kupata ufunuo huu ajabu kwamba katika kipindi hiki cha nyakati za siku za mwisho, Shetani ameamua kuwapiga Wakristo wengi, hasa kwa sababu wamekosa maelekezo mazuri kwa mujibu wa neno la Mungu. Na nikaja kugundua kwamba asilimia kubwa ya Wakristo na hasa waliookoka wamekuwa wavivu mno wa kusoma neno la Mungu kutoka katika Biblia. Sasa wamekuwa ni watu wanaokuja makanisani, wakija kanisani wasikilize uimbaji, wasomewe andiko kutoka tu kwa mtumishi aliyesimama, lakini wao kama wao wamekuwa hawaji na mabiblia kanisani. Hivyo nikaona kuna umuhimu mkubwa sasa wa kulieleza kanisa kwamba tunaanza mjadala wa kusoma Biblia kama Wakristo, na hatuishi kusoma tu, lakini tunataka tusome alafu tuelewe, na hatuishi kuelewa tu, tunataka tusome tuelewe alafu tuyaishi yale ambayo tumeyasoma kutoka katika neno la Mungu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakolosai kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Sasa vitu kama hivi wengi wamevikosa kwa sababu wamekuwa wavivu wa kusoma neno la Mungu, hawajui. Tunapishana na ahadi za Mungu, tunapishana na baraka za Mungu, tunapishana na miujiza ya kipekee iliyoamriwa kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa sababu Wakristo wengi hawasomi Biblia. Shetani ameamua kuwaweka kwenye mambo ya mitandao. Wakristo wanaingia kanisani wanachati, Wakristo wanaingia kanisani wanapiga simu, lakini muulize mstari mmoja tu wa Biblia imekuwa tatizo. Ndio maana nikaona kuna umuhimu mkubwa sasa kuanza mafundisho kanisani na kumwamuru kila mmoja kulisoma neno la Mungu, alafu pale panapokuwa shida, kwa kuwa Mungu ameleta ufahamu kwenye akili yangu na kwenye akili ya watumishi wa Mungu, tunaanza kuyafafanua maandiko kama yalivyokusudiwa kwenye neno la Mungu. Na sasa hivi tuna mwendelezo wa kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka ya 4. Tunatamani watu waanze kujua, kwa sababu unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume maana yake tunaanza kuliona kanisa ambalo ndilo lilikusudiwa. Kwa hiyo nina furaha kusema na wewe msikilizaji wangu, popote pale unaponisikia, bado una nafasi, bado una muda mzuri wa kuja ili tujifunze pamoja neno hili la Mungu. Nilikuja na hiyo, niliweka kwa mfumo wa mada ambayo niliyagawanya makundi kanisani. Kila mmoja nilitamani nijue hao washirika, kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu ya kukosa kulisoma neno la Mungu, nilitamani nianze kuwapata Wakristo, nijue nani anasoma Biblia, nani asomi. Nikapata hiyo mada kwamba kwa nini Wakristo si hapa tu Mwanjelwa, lakini kanisa la waliookoka kwa nini linaongoza kwa umaskini? Kuna kitu kinachoweza kikatafuta fedha kiasi tu kidogo, ambayo ukienda katika madhehebu mengine ambayo mkini yako kinyume na msimamo wetu au msimamo wa neno la Mungu, ni kitu kinachofanyika ndani ya sekunde chache, lakini kile kile ukikileta kwa watu waliookoka lazima utoke jasho kama unazoziona kwenye uso wangu ili kupata shilingi 10,000. Lakini nikagundua kwamba Wakristo wengi kwanza Wamekuwa wavivu wa kulisoma neno la Mungu, ndio maana wanazaliwa kuwa maskini. Lakini kama wangesoma, Biblia inasema Yesu alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Manake kama wangelisoma neno la Mungu, wangejua kwamba sisi si kitu chetu kuitwa maskini, tunatakiwa kumiliki na kutawala. Na hata ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu akamwambia Adam, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkatawale. Nini maana ya kutawala? Kutawala ni kumiliki. Kumiliki mali, kumiliki elimu, kumiliki kazi, kumiliki vitu vingi tu vinavyokuwa mchakato katika maisha ya kibinadamu. Lakini namba mbili, tukaja kugundua kwamba kwa nini Wakristo wengi wamekuwa na maisha duni, ili kwamba tokea siku za baba yenu mmeniibia, mmekengeuka, mkaacha maagizo, mkaniibia. Mungu analalamika. Sasa Wakristo wengi wamekuwa wezi makanisani. Wameona tu ni kitu cha kawaida, nitoe zaka, nisitoe zaka, ni sawa tu. Wengine wamekuwa wadadisi kwa sababu tu sasa hawasomi Biblia. Wamekuwa wadadisi kwamba hata nikitoa zaka inaenda wapi. Lakini wale waliofahamu kwa mujibu wa neno la Mungu duniani, walioelewa ni watu fulani wakubwa wanaoishangaza dunia. Na namshukuru Mungu kwamba mada hii ilienda na kanisa limeelewa. Ndugu mtangazaji wangu, sasa hivi niko kwenye kujibu yale ambayo yalitokea kwenye somo la kwanza, kwa nini Wakristo tunaongoza kuwa maskini. Sasa kwa kuwa lililetwa na nikalipokea, nimekaa sasa nasoma, nitafute ufahamu wa neno la Mungu, alafu tuanze sasa moja baada ya jingine, ili tuondoke kwenye ule umaskini sasa unaotajwa. Sasa Mungu amenipa neema ya kuanza sasa ama kufafanua, ili kila Mkristo atakayesikia sasa aondoke kwenye ile hali tata. Na ni muda wa majuma mawili matatu yanayokuja tunaendelea na hilo somo. Baadaye Mungu atatupa kitu kingine kitakachofuata. Ubarikiwe sana. Na wakati huu sasa nachukua nafasi nikukaribishe hapa Gilgali. Na sio hayo tu, tuna huduma mbalimbali, huduma za watu kufunguliwa, huduma za maombezi na ibada zenye maana. Na namshukuru Mungu kwamba amekuwa akitembea na kuonekana katikati ya kanisa. Kwa hiyo hutajutia kufika kwenye ibada zetu. Karibu na Mungu akubariki.
Ulikuwa nami hapa JM Online TV, na sasa umemsikia mtumishi wa Mungu Mchungaji Lwitiko Mwakitabu akizungumza ni nini kinachoendelea hapa kanisani kwetu AGGCI Gilgali Mwanjelwa. Na sasa nakwenda kufunga ukurasa huu. Umekaribishwa kwenye ibada zinazokuwepo na zinaendelea mahali hapa. Siku ya Jumanne ibada inaanza saa 9 na nusu. Kwa na maana utapata vitu ambavyo ni vizuri sana. Ninakukaribisha ndugu mtazamaji.